Mama yangu, naachaje kuchamba umbea? E bwana, ngoja nikusanue mtu wangu wa nguvu kama kawaida yangu. It's a new day, new time, chilling like nobody's business. It's me, msanuaji kama msanuaji. Hivi unafahamu kwamba penzi paja kama kawaida kati ya D'Voice na dada yetu Lulu Diva, mapenzi motomoto, mapenzi shatashata. Tena unaambiwaje? Hivi sasa taarifa kuu, taarifa njema, habari njema ni kwamba dada yetu Lulu, the one and only Lulu Diva, ambaye kwa sasa ni Mama K, yani Mama Kijacho. Tena kwa nani? Kwa D'Voice Mnyama. Kwa tutegemee kuona pia habari njema D'Voice akiwa amempa mimba dada yetu Lulu Diva. Aise, kwa sasa dada zetu ambao wameshachunda imekuwa ni kama slogan kutembea na vitoto vya 2000. Kwa sasa inaonekana kabisa kwamba vijana wenye umri ambao ni kuanzia miaka 22, 23 imekuwa ni kama dawa kwa mastaa ambao tayari umri wao umeshachunda. Hebu fuatilia orodha ya mastaa wengi, wakina Aunty Ezekiel, wakina Jackie Wolper, wakina Irene Uwoya, wakina Kajala, lakini pia Gigy Money pia the same kutembea na Ringtone. Kwa hiyo imekuwa ni kama kamchezo fulani hivi ambako wanakacheza dada zetu hawa mjini kutembea na vijana wadogo. Lakini kwenye hii issue, new story in town kwa sasa ni Mama K, Mama Kijacho, dada yetu Lulu Diva, ambapo of course ni taarifa njema na ni taarifa nzuri sana. Hatuwezi tukakatana, hatuwezi pia tukalaumu sana, kwa sababu ni mapenzi yao, walichukuana wakapendana, lakini wakaridhiana. Mwisho wa siku pia Lulu Diva amekubali na kukunjua roho pia kumbebea mimba kaka yetu D'Voice Mnyama, licha ya kwamba kihistoria ya nyuma tunajua kwamba Lulu Diva katika maisha yake na katika maisha ya sanaa ambayo ameweza kuyapitia hakuna mwanaume ambaye alimpenda zaidi ya Rich Mavoko. Huo ni ukweli ambao uko wazi kabisa. Lulu Diva akahangaika akapambana, lakini mwanaume ambaye alikuwa anampenda na imekuwa ni kama kwake ni kama pigo, kama alama ambayo imeendelea kuishi katika maisha yake, ni kwamba Lulu Diva alimpenda sana kaka yetu Rich Mavoko. Yani nikikutolea mfano kama kina Tunda, Tunda akapambana sana, lakini mwisho wa siku hakuna mwanaume ambaye alimpenda kama Young Dar es Salaam, yani Young Dee. Kwa hiyo imekuwa ni kama orodha, mfano kwa Diamond hakuna mwanamke ambaye alimpenda sana kama Wema Sepetu. Hiyo ni kawaida na ndo mapenzi ambayo yamekuwa yapo hivyo katika system ya huu ulimwengu. So kwa hivi sasa tuendelee kumwombea dada yetu Lulu Diva, yani ikifikia kipindi na wakati wa kujifungua basi ajifungue salama. Sisi hatuna baya naye, tunaendelea kufuatilia, tunaendelea kunyapia nyapia taarifa mbalimbali, lakini all the best, lakini pia best wishes kwa kaka yetu D'Voice na kapo yake mpya kati ya yeye na Lulu Diva. Kwa matangazo zaidi, kwa promo mbalimbali za kibiashara, basi ni cheki kwenye nambari za 0684006225. Huo ni kwenye upande wa WhatsApp, yani ni check kwenye upande huo wa WhatsApp only. Yani kama utakuwa na maoni, lakini pia kama ni issue ya kibiashara, basi usisite kunicheki katika nambari hizo ambazo nimekutajia. Once again, noma sana.